Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi wa mafundisho ya Babu Haji, nawapenda sana na pia nina imani na nyinyi mnanipenda sana, na napenda kutoa shukrani nyingi sana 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 kwa wapenzi wa klipu zangu, pia kwa wale mnao nisapoti katika bidhaa zangu mbalimbali. Na sasa hivi niko na kashati ka Babu Haji hapa, kwa wale mnaohitaji inshallah, kwa wapenzi wa Babu Haji unaweza ukapata inshallah. Klipu hii nahitaji kuwapeni uchawi wa kutumia mshumaa wa kijani. Asante sana. Uchawi wa mshumaa wa kijani. Mshumaa wa kijani una kazi gani? Unafanya nini? Na pia unaweza ukafanya mabadiliko katika maisha yako kwa kutumia mshumaa wa kijani. Kuna mshumaa mweusi, mwekundu, mweupe, pink, kijani, blue, njano na kadhalika, na kila mshumaa unayotaka, lakini katika mshumaa mweupe una kazi yake, na mshumaa wa njano una kazi yake, mshumaa wa kijani una kazi yake. Lakini katika uchawi wa kuvuta pesa, basi tumia mshumaa wa kijani. Ni mshumaa ambao ni mzuri sana katika upande wa kuvuta pesa na kuvuta riski, kuvuta mapenzi, kukubarika, kufahamika na kila jambo ambalo litakuwa ni zuri, basi unaweza kutumia mshumaa huu na utakusaidia sana. Utafanyaje? Inshallah, hebu subscribe katika channel yangu na pia vile vile endelea kusikiliza clip hii, nitakuelewesha mshumaa wa kijani unafanya kazi gani na kazi ngapi unafanya. Pia vile vile kwa wale ambao mlikuwa mkihitaji masuala ya viumbe na kila kitu, inshallah basi karibuni. Nina safari kidogo ya kuweza kusafiri kwenda Ujerumani mara moja, lakini inshallah kabla sijaenda nitaendelea kuwapa vipindi na masomo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya miti shamba na kitabu, mishumaa na mambo mengine inshallah. Na kwa wale wapenzi wa marashi yetu ya Cobra, basi muwai, marashi bado yapo inshallah, unaweza ukapata, japo sasa hivi imebaki kama 9 au 10, lakini unaweza ukawahi kwa faida yako na kwa manufaa. Nadhani nishawapa klipu ya manufaa na faida za marashi ya Cobra katika kuvuta pesa. Na huu mshumaa na wapeni, mshumaa hii ni mingi, inapatikana kila mahali katika maduka ya madawa, unaweza ukapata mshumaa wa kijani. Asante sana. Unafanyaje ili kuweza kupata manufaa na mshumaa wa kijani? Kwanza kabisa mshumaa huu wa kijani ni alama ya ubichi, ni alama ya mafanikio. Mshumaa wa kijani, rangi hii ya mshumaa wa kijani unamiliki siku ya Ijumaa ambayo kwa Kiingereza tunaita Friday. Friday, Friday. Yes, Friday. Kama unapanga kwenda kwa wazungu huko alafu hujui Kiingereza inakuwa mtihani kidogo. Asante sana. Friday ni siku ya furaha, ni siku nzuri sana, siku ya Ijumaa ambayo ndiyo siku ya rangi hii, pamoja na mweupe yumo, lakini nitawapeni faida ya mshumaa mweupe pia. Unaweza ukafanya namna gani ili kupata mambo mazuri kutokana na mishumaa yako. Asante sana. Pia vile vile katika masuala ya kuvuta mapenzi, mshumaa wa kijani ni mzuri sana, japo mzuri zaidi ni mshumaa wa pink na mshumaa mwekundu katika masuala ya mambo ya mapenzi. Hamidatul hamida lam yazal mutafadhila wa muhsi alman ada muida wa muhdhiya. Kuna hiyo dua ukiandika katika mshumaa wa pink halafu kamnuizia na mtu, wallahi ni hatari sana. Asante sana. Na kwa wale ambao mnaohitaji dawa za mivuto ya biashara, mivuto ya biashara, jamani, hebu njoeni muangalie mambo jinsi yanavyokwenda, jinsi ambavyo naweza ukatengenezewa kitu na Babu Haji halafu kikaenda bubur.
Murwa kabisa inshallah, wabeja sana. Mshumaa wa kijani ni mshumaa ambao una uwezo mkubwa sana katika kuleta afya ya kipesa. Unaweza ukautumia mshumaa huu kwa ajili ya kuweka afya ya pesa katika mwili wako, kwa sababu kuna watu ambao unakuta kwamba labda anatafuta sana, lakini ile afya ya pesa kwa sababu hana, basi ataambulia kuwa anapata visenti kidogo kidogo na vinatoka, na kama alikuwa ana kusudio lake basi haliwezi kutimia. Utafanya namna gani ili kuweza kutumia mshumaa huu katika afya ya kuvuta pesa? Chukua mshumaa wa kijani, kisha uandike abjedi, hawadh, huti, kalman, sakhfas, karashat, thakhath, dhadha. Ukishamaliza kuandika namna hiyo, halafu mwisho wake pale weka Hatam Suleimani. Mshumaa huo andika mishumaa 7, ambapo utaanza nao kuwasha mshumaa huo siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa. Utawasha mshumaa wa kwanza, kisha utatia manuizi. Unafanya namna hii, unafanya chakra. Utafanya namna hii mikono yako, kisha utafunga macho. Utaanza kusema nia yako: mimi Haji Msali, mimi Haji Msali, mimi Haji Msali, ninakuita ewe kijani mwenye kuzalisha majani, mwenye kurutubisha wanyama, na kuita wewe kijani mwenye kuzaa pesa, ninaomba pesa izidi na ninaomba pesa ije kwa nguvu za pesa. Wakati unafanya hivyo, ina maana ule mshumaa utakuwa umeuzungushia sarafu nyeupe. Mfano sisi kwa Tanzania sarafu nyeupe inayotumika sasa hivi ni shilingi 500. Wajaluo kule tunatumia otongolo. Otongolo. Japo Wajaluo yani kule kwetu Kenya hatuna pesa za moja kwa moja nyeupe, zina weupe katikati, pembeni imepita rangi ya fedha. Lakini unaweza kutumia hiyo hiyo. Basi unazungushia kama sako, mshumaa wako utakuwa katikati. Ukishamaliza kuzungumza mambo yako, nahitaji pesa, nahitaji ustawi wa pesa zangu, nahitaji ustawi wa mifuko yangu, nahitaji ustawi wa biashara zangu, nahitaji mambo yangu yaweze kwenda vizuri. La wakati unafanya hivyo, uwe umekaa katikati ya sako, pentagram. Baada ya kumaliza siku hiyo, basi lala. Siku ya pili fanya tena, lala. Siku ya tatu mpaka iangukie tena, umemaliza mishumaa yako ambayo itakuwa ni siku ya Alhamisi, ya Jumatano kuamkia Alhamisi, umemaliza mishumaa yako 7. Ukishamaliza basi utaona maajabu kabisa ya mshumaa wa kijani utakapokufanyia kazi. Hii ni njia moja mzuri kabisa ya kuweza kukuvutia pesa kwa njia ya kutumia mshumaa. Na baada ya kumaliza, zile pesa zako zitunze, usizitumie. Basi utakapokuwa ukitunzia pesa zako, chukua pesa zako unaweka mle ndani, yani zile pesa ambazo umezitumia kuzungushia ile cycle ya kukaa mshumaa, umezungusha cycle namna hii, katikati mshumaa umeweka hapa katikati. Umeona vizuri? Zile pesa ukishamaliza ile siku ya 7 usizitumie, zitie katika kabati ambapo unakosa pesa yako, au kama unatunza katika kibubu, au una kisanduku, au una draw, au unatunzia katika wallet yako, ziweke zile pesa. Utaona maajabu mambo yatakapofunguka, na kila njia itakwenda inakuwa burbur, inafunguka, inakuwa sawa sawa. Nadhani hapo tunaelewana. Na kama vile vile utakuwa una pete yangu hii ya pentagram, ni vizuri zaidi na yenyewe ukaiweka Ukayacha humo ndani ya siku 7, halafu utakapokuwa umemaliza rudisha pete yako mkononi, utaona maajabu kabisa. Haya ni maajabu ya mshumaa wa kijani. Mshumaa wa kijani huvuta pesa na utajiri, maana kijani ndiyo rangi ya utajiri, ustawi wa biashara zako, ustawi wa mapenzi, ustawi wa nur ya kupata kazi. Pia kama unahitaji kuweza kumvuta mtu kwa kutumia mshumaa, andika hizo hizo abjad, utaziandika kwa kuzifarakanisha, lakini andika ile alif, b, jim, dari, he mpaka mwisho. Kisha utatumia kwa siku 7 hivyo hivyo, hakika utaona ajabu kabisa kabisa. Hii nakwambia ni hakika, ni ukweli mtupu. Fanya haya mambo, utaniambia, utarudisha jibu katika chaneli yetu hii hii. Nadhani inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, kwa sababu kila jambo alilofanya basi mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataweza kufungua. Asante sana. Huo ni mshumaa wa kijani. Kitoka hapa tawapa mwekundu, mweusi, mweupe, kijivu kijivu na rangi zingine inshallah. Rangi hii ya siku ya Ijumaa ni rangi nzuri pia kwa kumfanyia dua mgonjwa. Kama unatumia dawa za kumuosha ili kumuondoshea maradhi mbalimbali, basi tumia mshumaa wa kijani na mweupe ziwe mbele yake wakati wewe unamfanyia dua, basi atapata afueni kwa haraka zaidi. Asante sana kwa kunisikiliza, na Allah akutie wepesi, somo hili liweze kukufanyia kazi. Uchawi wa mshumaa, uchawi wa kutumia mshumaa wa kijani. Asante sana. Pia mshumaa huu wa kijani unaweza kuutumia katika njozi. Kama unaota ndoto unazisahau, basi tumia njia hii hii kwa kutumia mshumaa huu wa kijani, ndoto zako zitafunguka na zitakuwa uzuri kabisa. Mshumaa tumia mmoja mmoja, ina maana mishumaa itakuwa 7, unatumia leo mmoja, kesho mmoja, kesho kutwa. Ina maana ukishamaliza kazi zako za kuomba, uache pale pale katika pentagram yako, halafu ukishaishiria zoa yale makapi yake yatunze. Siku ya 7 ile umeshamaliza, basi yatupe yale makapi kwenye moto kwa manuizi ya kuvuta pesa. Unaweza ukapata pesa kwa njia yoyote, au akakuijia kiumbe katika usingizi akakupa njia ya kuweza kupata pesa. Lakini hakikisha siku hizo unazofanya hii kazi usifanye mambo kama upendo. Siku hii unaofanya hii kazi usikule samaki. Hakika utanipa majibu. Mshumaa wa kijani una majibu makubwa sana. Asante kwa kunisikiliza. Naitwa Babu Haji KK Soda Yangeni. Wameja sana.